Mungu. Ungelijua puissance ya hii haki yote, ungelijua kama katika maisha yako benye ungelikuwa aumérite, unavimérite juu ya Yesu Kristo. Benye ungelikuwa auvirecevoir, unavirecevoir juu ya Yesu Kristo. Ungeweza kuangalia kwenye unatoka na mafikara yako na jinsi umeokolewa na niveau yenyewe uko unasema kama singestahili kuhériter hii, singestahili kuhériter hii, singestahili kuhériter hii, lakini juu ya Yesu imeonekana kufika. Maana Yesu anakuhesabia haki ya kuonekana kuhériter vitu vyake. Unajua vitu vyote vyenye Bayahudi bako navyo, sie nako tuko navyo katika roho. Vyote vyenye Mungu anaonekana kuwaidia Wayahudi, mnaonekana nimepatia kitu fulani, naonekana kuwapatia na hii, naonekana kuwapatia na hii. Sie église tunahériter vile vile vitu vyenye Bayahudi wanaonekana kuhériter, ndio na sisi nako tuko navyo. Juu ya nini? Juu ya haki ipatikanayo ndani ya Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Kitu ya pili, tunaonekana kuhériter elimu zote za kimungu. Eske unajua kama elimu ya kimungu haikuwa na limite? Haleluya. Eske unajua kama elimu ya kimungu haikuwa na limite? Mungu hana intelligence ambayo iko limitée. Hapana. Intelligence ya Mungu iko au-delà. Ndio maana nataka nikwambie kwamba elimu yenye Mkristo iko nayo, héritier iko nayo. Wewe Mkristo, elimu ambayo iko nayo iko au-delà ya elimu ya dunia. Juu ya nini? Basi elimu ambayo tuko nayo dunia haitajilimiter hapa, sie kanisa na hata katika mbingu elimu yetu inafanya nini? Itaendelea kutumika. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Maana ukikufa unakuwa na elimu yenyewe inakuwa renouvelée. Eske unajua kama benye bako mbinguni nao banakuwa na elimu? Haleluya. Benye bako mbinguni bako na elimu. Juu abako tu kinyama nyama kenye kiko pale bila elimu, hapana. Bako na elimu. Oh, kama benye bako mbinguni bako na elimu, haitakuwa tena elimu yenyewe iko na limite. Bako na elimu yenyewe iko illimitée. Haleluya. Maana elimu, connaissance yenye hao watu watakuwa wako nayo mbinguni ni connaissance yenye inajua vyote. Ndio maana tunasema tunaonekana kuhériter nini? Elimu nini? Elimu ya kimungu. Ndio maana unaweza nikupatie example ya elimu ya kimungu. Ndio yenyewe unaona tu mtu kwa macho, unasema kama iko na waza hivi, iko na waza hivi, iko na waza hivi. Maana elimu yako iko en avance ya mtu elimu ya dunia. Héritier mwenye anaonekana kuhériter mtu agano nini? Agano la milele. Unakuwa na elimu yenye iko en avance. Unaweza kuonekana kusoma mtu kwa kumwangalia, iko na waza hivi, iko na waza hivi, iko na waza hivi. Juu elimu yenye uko nayo ni elimu ya kimungu. Oh, elimu ya kimungu ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Elimu ya kimungu inapokuwa katika maisha yako, Roho Mtakatifu anapokuwa katika maisha yako, anakamataka façon yako ya kuelewa vitu, anaonekana kuitransformer. Ndiyo maana utaelewa ya kwamba wakati wa mitume walipoonekana kujaza Roho siku ya Pentekote, bakaonekana kuingia mwelimu ya mbinguni, bakaanza kuonekana kutabiri lugha ya vingine. Lugha yenyewe haiko yabo, yenyewe haiko ya Bayahudi, lakini bakaanza kuongea bado ya lugha nyingine. Juu ya nini? Basi elimu yenyewe balikuwa na elimu ambayo iko supernaturel. Elimu yote ya kimungu unakuwaka en avance ya watu elimu ya dunia. Juu unaonekana kuelekea elimu yote ya mbinguni. Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie sana. Kitu kingine ambacho tunasema kama tunaonekana kuelekea utakatifu wote wa kimungu. Holiness, utakatifu wote. Maana kama Mungu anaonekana kusema kuhusu habari ya utakatifu, maana uko sans tache. Tu ukihériter vitu vya kimungu, ukiwa muhéritier nini, ukiwa héritier wa agano ya milele, maana pia sainteté ni droit yako. Utakatifu iko haki yako. Basi unao watu wengi wanasema kama oh, dunia hakuna watakatifu. Bien mais tuko kuko watakatifu mdunia. Bako. Una problème tu unakuwa na malimites katika kusoma neno la Mungu. Lakini héritage ambayo tuko nayo, tuko pia na héritage ya sainteté katika maisha yetu. Parce que ile sainteté ni remise na reprise ambayo tunaonekana kufanya na Yesu Golgotha. Haleluya. Kwa sababu yeye alikuya mtakatifu akashuka na akatuchia tuko watenda dhambi, akakuya akachukua dhambi yetu. Ndio tena mtenda dhambi namna gani? Yeye mtakatifu alikuwa akanipatia mie utakatifu wake. Mimi naonekana kwa mtakatifu akaonekana kuchukua dhambi. Hii ilikuwa ni remise reprise alionekana kufanya na Yesu pale Golgotha. Bwana wetu ni kama naweza kuzungumza hivi. Kama Yesu anaonekana pia kumwaga damu, maana yake Mungu pia yuko na damu. Haleluya. Maana inabidi façon ya kuelewa Tumetakasika kwa maji na kwa damu. Juu ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 17 17 pale Biblia inasema kama uwatakase kwa kweli, kwa maana neno lako ni kweli. Maana parole inaweza takasa mtu, pia sang de Jésus inaweza kutakasa mtu. Sasa sainteté ambayo tuko nayo, utakatifu ambao kanisa tuko nao, haiko utakatifu wa kujipiga kifua, lakini utakatifu ambao tunaenda kuuchota toka kwa Yesu Kristo. Njoo utakatifu wote wa kimungu ambao tufanye nini? Tuko nao katika maisha yetu. Bwana wetu Yesu Kristo asaidie sana. Kitu cha pili, tunaonekana kuhériter baraka zote za Mungu. Bénédiction yote ya kimungu mimi na wewe tunaonekana kuihériter. Maanake kama Mkristo angestahili kupata baraka, hizi bénédiction zote tuko nazo mimi na wewe. Maanake bénédiction bien aimé ni droit yako kukuwa béni. Bwana wetu Yesu Kristo asaidie sana. Maanake bénédiction yote ni yako. Unayo problème, batu mingi tunawazia bénédiction tu ni mpaka matériel, pesa, gari, manyumba.